Kunitaka kimapenzi. Sa mimi mwanzoni nilikuwa nakataa. Lakini baada ya siku kwenda ikabidi tu nikubali kwa sababu nilishaingia kwenye mfumo wake. Ndiyo, anaweka kwenye damu kisha anavaa, maana ile ni sanda, lile vazi analovaa, sio vazi tu la kawaida.
Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification suni habari zetu zitakavyokuwa hewani. Tupo na mwanadada ambaye ameishi na Odero kwa muda mwingi. Yaani nikimaanisha kuishi na Odero, tunaweza tukasema kama mume na mke. Leo hii tutaenda kufanya naye exclusive interview tujue kwamba ni nini ambacho kilimkuta, alikutanaje naye vipi. Leo hii tutafanya naye mahojiano hayo mimi na wewe mwanzo mwisho. Habari yako dada?
Safi, mambo.
Poa za siku nyingi.
Salama tu, za kwako?
Nzuri, pole na majukumu ya hapa na pale.
Safi tu, niko poa kabisa.
Mara ya kwanza ndo mnafanya na Odero ilikuwaje kuwaje? Yaani ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unakutana na mchungaji Odero?
Mara ya kwanza nakutana na mchungaji Odero, nilijisikia furaha kwa sababu nilikuwa tu namsikia sikia, nilikuwa simfahamu. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza nilivyomuona, nikajisikia tu amani, nikajisikia raha.
Odero ni mtu wa aina gani kama unamuelezea? Yani tunaweza tukasema ni mtu wa aina gani katika maisha yako kutoka ile siku ya kwanza ulivyoonana naye?
Odero ni tuseme kiasi fulani toka nimejuana naye kuna vitu vingi ambavyo nimevijua kutoka kwake ambavyo nilikuwa sivifahamu na sivijui, lakini baada ya kujuana na yeye, kuwa karibu na yeye, kuna vitu ambavyo na mimi nimevifahamu.
Ni ukweli na usiopingika kwamba chumba chake anachoishi ana misukule. Je, ni ukweli au uongo?
Ni kweli, sio uongo, chumba chake kina misukule mingi mingi sana ipo. Kwa hiyo hawadanganyi, ni kweli.
Lile vazi analovaa ni kweli nalo kwamba huwa anasema ni sanda. Je, ni kweli wewe ulivyoshuhudia kwamba yale mavazi huwa anayabadilisha, anayaloweka kwenye damu?
Ndiyo, anaweka kwenye damu kisha anavaa, maana ile ni sanda, lile vazi analovaa, sio vazi tu la kawaida. Ni sanda ile anaichukua, anaiweka kwenye damu, kisha baada ya hapo ndo anavaa.
Unaweza ukatuambia labda kwa makadirio ana misukule wasiopungua wangapi? Ye Odero labda kwenye nyumba yake hiyo anayokaa ana misukule kiasi gani?
Kwa makadirio, kwa sababu sijaihesabu, ila inaweza ikafika hata 300 huko. Maana ni mingi sana.
Acha utani.
Ni mingi. Ni mingi. Kwa hiyo hata siwezi kusema kwamba yani hapo nimekadiria, inaweza ikawa hata imezidi zaidi ya hiyo.
Unaweza ukatuelezea ilikuwaje kuwaje siku ya kwanza ndo unasikia kwamba Odero anakuambia inabidi mkajiunge kwenye chama cha Illuminati, yani Freemason. Siku hiyo ilikuwaje kuwaje? Tupe kwanza story ya kutoka nyumbani kwake kwenda sehemu ya kuunganishwa.
Siku hiyo tulikuwa tumetoka, tukawa tumeenda kwenye bahari. Tulivyofika pale baharini, akaja samaki mkubwa, ni nyangumi yule samaki. Tukaingia kwenye yule samaki. Baada ya hapo tukaja kujikuta tupo chini kabisa. Huko sehemu huko ndo ambako wao wanakutania.
Nataka nijue ni mavazi gani ambayo mlikuwa mmeyavaa, labda tunaweza tukasema ni mavazi yapi mliyatumia wakati ule mnaenda hilo eneo.
Tulikuwa tumevaa nguo nyekundu na mavazi mekundu na mavazi meupe. Juu tulikuwa tumejifunika vazi jeupe, chini tumevaa vazi jekundu.
Ndio. Ina maana hapo ndani mnakuwa mmevaa nguo zozote, yani tunamaanisha labda nguo ya ndani kama chupi au nini, mnakuwa mmevaa humo ndani?
Tunakuwa tujavaa chochote.
Yani ina maana mnakuwa utupu,
Tunakuwa utupu. Ndo tunakuwa tumevaa yale mavazi, lakini kwa ndani tunakuwa tuvai chochote.
hamna kitu kabisa.
Ndiyo.
Na ina maana hapo mnakuwa mmevaa wote, yani inamaanisha hata yeye Odero anakuwa yupo uchi wa mnyama.
Naye anakuwa hajavaa, sisi wote tunakuwa tumevaa mavazi ambayo yanafanana na ndani hakuna kuvaa kitu chochote.
Kwa hiyo hata yeye pia naye huwa anavaa hivyo.
Okay, kwa hiyo sasa tuendelee na hiyo story ya kwenda hadi chini ya bahari ambapo moja kwa moja mliingia huko Frima. Ilikuwaje kwaje?
Tulivyofika, baada ya kufika pale baharini, tukaingia kwenye yule samaki. Tulivyoingia kwenye yule samaki, tukaja tukujikuta tupo chini kabisa huko. Kuna jumba huko chini. Tulivyofika pale, tukaingia, yule samaki akawa ametutema. Alivyotutema tukatoka kwenye lile nani jumba la samaki, tukaingia sasa kwenye lile jumba.
Ambao walipo chini ya bahari, yani tunazungumzia pale Mombasa karibu ufukweni.
Ndiyo. Ndo tukaingia pale. Basi ndivyo tulivyofika hapo, na mimi ndo sasa kufahamu sasa kwamba Freemason upoje. Tulivyofika pale tuliwakuta wengine wapo.
Nao ni viongozi wa dini wakubwa.
Wakubwa wapo pale. Ila mimi mtu ambaye nilienda naye ndo yeye Odero. Tulivyofika pale tukaingia ndani mle, ni jumba kubwa tena la kifahari.
Bwana anakwambia we ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Tunaendelea na mwanadada hapa anatupa kisa na mkasa ambacho ni kirefu sana, na tutajua ilikuwaje kuwaje mpaka akafika hilo eneo ambapo anakuambia alikuta sehemu pana jumba kubwa mno. Na baada ya kufika hapo ilikuwaje kuwaje sasa?
Basi baada ya kufika pale ndipo na mimi sasa nikakaribishwa, akasema kwamba huyu naye ni mwanachama mpya ambaye anataka kujiunga. Yaani huyu nimeona kwamba naye ajiunge kwenye hiki chama chetu.
Habari yako dada?
Safi tu mambo.
Poa kabisa, pole na mkasa kwa haya mazito ambayo uliyapata.
Asante.
Wanakwambia umzaniaye ndiye kumbe si. Haya yamekukuta tu ni baada ya Odero kuonekana ni mtu mbaya kwako kwa ile miaka kadhaa ambayo mmeishi naye, yanamaanisha kuanzia miaka 10 hadi 15 ambayo mmekaa naye. Pole sana kwa hilo.
Asante sana.
Ilikuwaje mpaka kwa mara ya kwanza unakutana na Odero? Ilikuwaje kwaje? Yani ulijisikia vipi?
Nilijisikia raha kwa sababu na nilijisikia furaha sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namsikia, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo na mimi nilivyokutana naye nikawa nina furaha kumfahamu.
Na labda ulimpenda yani kwamba ile kimapenzi yeye kama Odero, au ulimpenda kivipi?
Mimi nilimpenda tu kikawaida tu kama binadamu mwenzangu, kama tunavyopendana, sikumpenda kimapenzi.
Lakini Odero unahisi kwamba kwa muda ule alikuwa ni mtu sahihi kwako au la?
Kwa ule muda, kwa sababu nilikuwa sifahamu chochote, nilikuwa naona kwamba ni mtu sahihi.
Okay, kwa hiyo na baada ya kuona kwamba kwa ule muda ni mtu sahihi, je, ulikubali kuendelea naye kama mpenzi au ilikuwaje?
Kwa huo muda hakuwa mpenzi wangu. Kwa hiyo kwa ule muda mimi nilikuwa naona tu kama ni mtu tu wa kawaida kwangu na ni mtu ambaye ana msaada kwangu, sikujua chochote ambacho yeye ambacho anakifikiria au tabia zake nilikuwa sijazifahamu.
Na tabia zake tabia zake ambazo unahisi ni chafu ambazo watazamaji wanapenda waende kuzisikia na kuziona ni zipi?
Tabia ya kwanza, yani anasema tu tabia nyingi ambazo zipo, baada ya kuzifahamu ndipo nilipoona kwamba hapa kumbe sio sehemu sahihi. Tabia zake ambazo hizo alizokuwa nazo kwamba za ufilimasoni hizo ambazo zipo, ambazo anaendelea nazo.
Ukiachana na hiyo, hebu ngoja kwanza mtazamaji usikilize hapa. Ukiachana na hiyo, ilikuwaje mpaka yeye Odero tunasikia anatembea na wafanyakazi ambapo imeonekana ni amekuwa kama kibaka, yani mbakaji, tunaweza tukasema kitu kama hicho. Wewe labda hizi issue uliwahi kuziona live akizifanya?
Kwa mimi binafsi yangu niliwahi kuziona baada sasa ya kuwa karibu naye na kuishi pale, Ndipo sasa nilipoanza kuzifahamu tabia zake kwamba ni kweli anatembea na wafanyakazi wake.
Na kwa nini huwa anapenda vibinti vidogo vidogo? Je, unahisi labda hiyo ni sehemu ya kuchukua nyota? Maana tumeshashuhudia kwamba watu wengi huwa wanapenda mabinti wadogo wadogo, yani wanasema wale mabikra. Je, ni kweli hili swala?
Ndiyo, hili swala lipo na yeye ndo anafanya hivyo. Anachukua mabinti wadogo na ndio anafanyia kazi kama hiyo kwamba anachukua nyota kwao. Ndiyo.
Kwa hiyo hii kitaalamu imekaaje? Wewe tu kwa mawazo yako binafsi, kitaalamu imekaaje mpaka mtu anaamua kutembea na binti mdogo kwa ajili ya nyota? Wewe unahisi hii kitaalamu imekaaje, kwamba ndo mafanikio yapo hapo au inakuwaje?
Kwa mafikiri yangu mimi, kwa sababu yule ni mtu mkubwa na mambo yake yanavyoenda yananyooka, kwa hiyo hapo hata wewe tu unaweza tu hapo ukahisi kwamba hapo ni kweli kwamba anatumia hivyo kutokana na ili yeye mambo yake yaende.
Ya mwendeswa dakta.
Ndiyo.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tupo na mwanadada, yani tunaendelea naye kupiga naye story zito na tukajua haya anayofanya Odero juu ya huyu binti ni mabaya na ni mazito mno, yani kwamba uchafu, ushirikina na ufuska ambao amekuwa akiufanya Odero imekuwa ni sehemu ngumu ngumu katika maisha ya mwanadamu. Je, ilikuwaje kwaje? Tulisikia ana chumba cha siri ambapo anakaa. Hebu tupe story kwanza, vimbwanga ambavyo wewe unaviona kwenye nyumba yake ili mtazamaji akavijue.
Kiukweli chumba hicho cha siri kipo, tena kipo na kina misukule mingi sana. Mingi. Kwa hiyo hata wanavyosema kwamba na chumba cha siri, hicho chumba cha siri ni kweli kipo, sio uongo, ndiyo kipo. Kipo na anakifanyia yeye mwenyewe kazi, ana mambo yake ambayo ameyaweka mle.
Na hicho chumba labda huwa anaingia ye mwenyewe peke yake au huwa inakuwaje? Yaani kujua kwamba saizi mzee yupo kwenye chumba hicho na anaingia peke yake au kuna binti huwa anaingia naye. Maana tunasikia hicho chumba ndo ambacho wanatumia kuwabikiri hao watoto ambao ni wafanyakazi wa ndani.
Huwa anaingia na mara nyingi huwa kama vile labda anataka kuingia na binti, huwa anaingia na binti, lakini utakuta muda mwingine anaingia tu peke yake. Ila muda mwingine anaingia na vibinti vidogo vidogo, utaona tu siku ameingia na kabinti binti mmoja anaingia naye kule kwenye kile chumba.
Na we labda baada ya kufika alishawahi hata siku moja labda kukutaka kimapenzi? Maana ndo tunasikia ndo issue za wachungaji kwamba huwa wanapenda sana kutokana na waumini wao. Hilo limekuwa ni swala la kawaida. Je, Odero naye labda we alishawahi kukutaka kimapenzi, yani kitu kama hicho?
Ndiyo, alishawahi kunitaka kimapenzi. Sa mimi mwanzoni nilikuwa nakataa, lakini baada ya siku kwenda ikabidi tu nikubali kwa sababu nilishaingia kwenye mfumo wake.
Labda hapo sasa utupe story kidogo, ilikuwaje kwaje, yani alianzaje anzaje mpaka siku inafika ya kufanya, yani mlianzaje anzaje, labda ilikuwaje?
Siku hiyo yeye tu aliniita kwa sababu mimi nilikuwa pale pale, aliniita kaniambia kwamba nina shida na wewe na maongezi na wewe kidogo. Nikamwambia sawa, ikabidi niende. Nikaenda nikaa nimeingia kwenye chumba chake, sio hicho chumba ambacho anaendaga na hivyo vibinti. Chumba tu kingine hicho ambacho labda kuna mtu labda ana shida, anaumwa labda, au mtu amefika labda na matatizo yake tu, kwanza huwa anaingia kwenye hicho chumba, anaongea naye, ndo mimi siku akawa ameniita kwenye hicho chumba. Ndo kuongea naye, ndo ikabidi aniambie nayo kwamba mimi nakuhitaji.
Kwa hiyo nakuhitaji kwamba ndo siku hiyo hiyo alifanikisha kwamba bwana mkafanikiwa yani kufanya au hakufanikisha, yani ilikuwaje kwaje siku hiyo? Mbona story unakatiza? Hebu tupe kidogo ili waumini na watu wengine wajue.
Siku hiyo hatukufanikisha kufanya chochote.
Ndio.
Ndiyo.
Kwa hiyo siku hiyo hamkufanya chochote kabisa.
Ndiyo.
Siku hiyo hatukufanya chochote alivyoniambia, mimi nikamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo. Akaniambia hapana, mimi nakuomba tu tuwe tuna mahusiano, ila mahusiano yetu yawe ya siri.
Sasa yule Odero kwanza ukimtazama si mbabu sana yule, au ni kijana au sio? Kwa kuwa tunamuona kwenye TV kama amezeeka.
Sio mbabu sana. Ni mtu mzima ila sio ndo mzee, hapana. Ni mtu mzima tu wakati.
Ndio. Kwa hiyo akasemaje?
Akaniambia mimi nahitaji kuwa na mahusiano na wewe. Nikamwambia hapana. Kwa kweli mbona mimi nakuheshimu sana. Akasema hata pia mbona na mimi nakuheshimu. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Akasema basi mimi naomba uende ujifikirie, lakini mimi nakuhitaji. Kama
Sasa siku hiyo amekupa siku ya kujifikiria, ulikaje? Na unajua huyu ana majumba, ana mali, tayari yeye ni star. Ilikuwaje kwaje sasa kwa mtu kama Odero? Hata ningekuwa mimi bwana msikilizaji au mtazamaji unayenitazama, ningekuwa mimi kwamba siku hiyo hiyo ningekubali na tungeenda kufanya. Kama mimi ndo ningekuwa mwanamke. Kwa hiyo sasa ilikuwaje kwaje?
Mimi nilikataa kwa sababu kwanza niliona ni mtu mkubwa, afu mimi niliona kwamba yule ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikaona kwamba mbona hapa sasa hapa tunaenda tutatenda dhambi.
Dhambi kivipi? Kwani ile swala la kufanya ni sehemu ya dhambi?
Sasa yule si mchungaji yule jamani, nabii. Sasa unaanzaje kufanya hivyo vitu? Nikaa sijajua kwamba kumbe ndio tabia zake.
Okay.
Ikabidi nikaondoka. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ana namba yangu, utakuta tu anakaa siku ananipigia tena simu, njoo huku na shida labda, au njoo kuna kitu nataka tuongee, naenda. Mpaka ilivyofikia mwisho wa siku ikabidi nikubali.
Unahisi kwamba wachungaji na uwepo wa Mungu, je, ni kwamba nataka nijue kwamba kwa nini manabii wanataka wawatumie hivyo nyinyi mabinti? Kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi baada ya kuja sasa kuanzana naye mahusiano ndipo nikagundua kwamba yeye anafanya hivyo na sababu zake ambazo zinamfanya hadi afanye hivyo. Maana ana masharti ambayo anayo, ambayo amepewa, ambayo yeye ndo yanamuendesha awe hivyo.
Umesema siku ya kwanza na Odero hamkufanya kabisa, yani alivyokuita kwenye chumba hicho cha siri, akakulaza kitandani na akakuweka kwenye meza, ukakimbia, ukabahatika kukurupuka, hukufanya. Kwa hiyo tuendelee, ikawaje kwaje sasa mbeleni ilikuwaje?
Ndio baada ya hapo tena ndio kwa sababu alikuwa na namba yangu ya simu na mimi nilikuwa tu niko pale pale. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuwasiliana kwa sababu aliniambia nijifikirie na mimi nikamwambia ngoja na mimi nikajifikirie. Basi baada ya hapo siku hiyo kweli nikawa nimeenda huko chumbani kwake kule ambako siku hiyo alikokuaga ameniita, tukawa tumeongea. Baada ya hapo akanilaza kwenye kitanda akanisukuma, basi tukafanya.
Unakatiza, unajua mtazamaji hapo hata kuelewa, umeenda haraka haraka mno, hata kuelewa imekuwaje kuwaje. Inabidi kwanza utupe story ilikuwaje mpaka Odero akaenda kukulaza. Yaani mbona imeenda hiyo story haraka? Kuna kitu chepesi namna hiyo. Unajua hata mahaba yanaanza, labda bwana tulivyofika pale tulikunywa juisi, tulivyokunywa juisi tukapiga story, akapiga neno la Mungu, Biblia, akasoma Walawi fulani kwamba usile nyama, usile kitimoto hivyo, yani vitu kama hivyo. Hebu tupe maudambu udambu.
Amna kusema kwamba eti kulikuwa kuna juisi wala kuna nini, ila tu tulivyofika kama nilivyokuambia kwamba tukawa tunaongea, tulivyoongea basi akaniambia mimi leo siwezi kukuachia humu ndani utoke hivi.
Ina maana alimeza funguo au ilikuwaje? Yani alimeza ufunguo wa ndani?
Mimi sijajua kama yeye alimeza funguo kwa sababu pale mimi nilivyoingia mlango ule akaufunga, kwa hiyo sikujua funguo ameweka wapi.
Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani, kwa sababu aliyoko mbele yako ni mwanadada ambaye anasimulia kisa na mkasa.